Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tano. Kwa sababu Kristo alipokuja alitaka twende kwake kama tulivyo bila kizuizi chochote. Narudia tena. Kwa sababu Kristo alipokuja alitaka twende kwake kama tulivyo bila kizuizi chochote. Wachungaji walipopata taarifa hawakuoga wala kusema kwamba wabadilishe mavazi ili waweze kwenda kwa Yesu. Waliondoka kama walivyo. Hatukutani na Kristo kwa sababu sisi ni wasafi. Kristo hajatutembelea kwa sababu sisi tunafaa sana. No. Hatuitwi tuliookoka kwa sababu tuna sifa, hapana. Tulienda kama tulivyo. Wakati mwingine wanapenda sana slogan ya Masanja, anakuambia kwamba njoo kama tena, na anakuambia yeye anaenda mbali zaidi, japokuwa anakosea kidogo. Anasema tena uje hata bila nini? Sadaka. Sasa hapo ndipo tunapishana naye sasa. Lakini yuko sahihi. Kwa sababu kuna watu leo hawaji kanisani, ukimuuliza anakuambia hata sadaka sina. Tena nikatoa mikono mitupu. Kukosa sadaka ndio kufanya usije kanisani. Kwa nini kanisani ndugu yangu, nguo zenyewe za kuvaa si, ila amevaa nguo. Tena kanisani na hili na nini? Njoo tu. Hatuji kuonyeshana mavazi hapa. Hatuji kuonyeshana ufahari hapa. Wewe hata kama unalikaniki, weka begani, tinga mahali hapo. Sio. Unasikia wanasema kwamba aisee, hebu wahini bwana twende bafuni tukaoge. Wamesema hivyo. Waliposikia tu taarifa wakasema kwamba sikilizeni, twendeni tukayaone. Na maana waliinuka hivyo hivyo, hata kama walikuwa hawajanawa, waliondoka. Kwa sababu Kristo hashughuliki na watu. Hata wa Mafarisayo walimuuliza akasema kwamba mimi sikuja kwa walio wazima, nimekuja kwa walio wagonjwa. Lakini utakuta mtu amekaa, mbona hujaja kwenye ibada Ijumaa? Ndugu yangu naenda kusuka, yuko tu pale kaka. Wewe subiri na huku na huku na huku, itakusaidia nini? Njoo kama ulivyo. Hata kama ni walevi, njoni. Hata kama ni wachawi, njoni. Mtakapokutana na Kristo sasa, utaona atakavyowabadilisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye unapokutana naye hatakuacha urudi kama ulivyo. Atakubadilisha, atakutengeneza, utakuwa mtu tofauti. Watu watashangaa. Unashughulika na vitu ambavyo ni vitu lesi kabisa. Unakuta mwingine mpaka sasa hivi haelewi, mume wake anamcheki tu. Maana mzee haeleweki. Mzee akiamka asubuhi anainuka kama haeleweki hivi. Ina maana sasa hatuli sikukuu. Sikukuu inaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nile mgagani, nile mzubo, as long as Kristo yuko pamoja nami, I don't care. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaumizika na kuna watu mtaingia madeni kwa ajili ya sikukuu ya siku hii. Madeni mtakwenda mpaka Pride kuwekeza nyumba kisa wewe wanangu wale kuku. Hujawahi kula kuku wewe? Yaani unajua watu tunashughulika na vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Sasa kwamba najua hao watu nikiwaendea watakwenda kama walivyo, na mimi napenda mtu aje kama alivyo na mapungufu yake, halafu mimi Mungu ndo najua namna ya kumkamilisha katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kwa watu hawa alijua Herode atahitaji kuvaa ile koti lake refu na nini na misafara na nini, utapambazuka hapa. Ni wafuate wajumba wazee wa kazi, hawa watachelewa hapa, kwa sababu wakati mwingine Kristo anahitaji tuwe na mizunguko inapokuja swala lake. Anakwambia omba, hautaki kusema mlongo, wewe ni kuinuka na kuanza Baba katika jina la Yesu, maneno yatajipanga mbele kwa mbele. Sema amen kama unanielewa. Mungu anataka kumtumikia, hahitaji mambo mengi, anahitaji uinuke na kulianzisha. Hahitaji mambo mengi. Tunachelewa sana kwa sababu ya utaratibu. Njoo kama ulivyo, come as you are. Unaambia kijana wangu, wewe oa bana, jipange pamoja, jipange nini bana? Mbona godoro? Vuta mzigo. Weka. Na habari njema ni hii, Bwana Yesu asifiwe sana.